Pale mimi nilikuwa nawaza tu, yani mchungaji, yani kila nikimwangalia nimepatwa ibilisi la matamanio, yani nikajikuta yani natoa nguo. Yeye alishia Jesus.
Ni ibilisi ndio, lakini je, wewe mwenyewe ulienjoy?
Kufurahi nilifurahi, kiu pia imeisha.
Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa channel yetu? Kama ilivyokuwa kawaida channel hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Aliyekaa hapa mbele yetu ni Mama Khadija, mama ambaye kwa bahati mbaya sana bila kutarajia alijikuta anapitia fumanizi fulani ambalo anasema limeacha alama ya kusikitisha sana moyoni mwake. Tupo hapa kuongea naye labda ni nini kikubwa, manake anasema haya mambo yapo na yeye yupo hapa. Mama vipi kwanza, vipi hali yako?
Salama.
Vipi, tunaruhusiwa kusema shalom shalom?
Shalom shalom mpendwa, sema tu.
Ah, Mama Khadija, mimi nikajua sasa ile ilikuwa labda mbinu hivi ndio umeshaamua mambo.
Hamna cha mbinu yoyote. Ile ni majaribu tu na mitihani Mungu aliamua kuyatenda, ndio imetokea tu kama vile ibilisi kapitia. Ila nashukuru Mungu, hata kanisa, hata mama mtumishi mwenyewe, mama mchungaji ananitia moyo, anasema huyu ni shetani na hayo ni majaribu. Yani ananiombea sana Mungu, yani haya majaribu yaniondokee.
Ina maana pale lililotokea ni nini? Sio jambo ambalo wewe ulilipanga mwenyewe.
Sijalipanga, lile ni jambo la ibilisi na la shetani kumshinda shetani. Sasa limetokea tu kama vile yale yote ni majaribu ya kunipima. Kwa sababu ile jambo mimi sijategemea kama litatokea vile, kwa sababu yeye alikuja kwa maombi katika kusali, lakini ibilisi akaingilia kati. Tunajua ibilisi ana nguvu. Mama mchungaji kaniambia nisivunjike moyo, kanisani niende, na hata waumini wenzangu bado wana minong'ono minong'ono kuniongelea lile swala lililotokea. Japo naumia kwa vile jambo lilitokea, mimi naomba tu Watanzania wanisamee, ndugu zangu hapo kanisani nao wapendwa wanisamee.
Mama, sawa, unaomba msamaha. Mimi sijaji sana aina msamaha. Ila ninachoshangaa ni kwamba yule mama mchungaji ameweza kulieleweje hili jambo mpaka linaonekana kama linataka lipite tu juu juu hivi.
Ananiambia hayo yote ni majaribu na unatakiwa kushindana nayo. Kwa sababu ya mume wake mchungaji alivyorudi alienda kumwambia, akamwelezea kilichotokea, alisema ni ibilisi tu amepita. Alisema napambania sana maombi kuhusu mama Khadija. Nataka mama Khadija abadilike. Na ni kweli nilikuwa niko katika mstari na nimebadilika, ila tu ni ibilisi tu alitokea katika yale maombi. Ila sasa hivi kasema anaweka mkakati, nitakuwa anakuja mchungaji na yeye mama mchungaji na mtumishi mmoja tu tunafanya maombi, labda hiyo inaweza ikazuia kutaka kufanya lile jambo lililotokea.
Wewe unasemaje kwamba ni ibilisi? Manake ile sio kwamba mwili wako wenyewe ndio ulikuwa unahitaji, ulikuwa umepata tamaa, ulikuwa umepata moto, ndio maana ukafikia kufanya leo unalofanya, na ukizingatia zaidi mpaka sasa hivi bado hujaolewa.
Sijaolewa, mama mtumishi kaniambia nikazane kimaombi, Mungu atanitendea, atatendea yule alikuwa wangu ambaye ni halali yangu. Kwao nisiwe na haraka. Yale ni majaribu na mitihani katika uokovu, na ndio maana napambana nayo. Kaniambia nipambane nayo, nisikate tamaa, ili limepita na litapita.
Ile ndoa yao hujaona kwamba ina dalili fulani labda ya kuvunjika?
Nashukuru Mungu kiukweli mama mchungaji ana moyo wa ajabu sana. Kasema lile lilotokea aliwezi kusema likamvunja moyo anichukie mimi, kwa sababu endapo atakaponichukia mimi na kunitenga ilikuwa sio mafanikio yangu, kwa sababu mimi nilienda pale nikamlilia shida, nikamwambia mimi nahitaji kuokoka, niwe na maisha yangu, sitaki ya maisha ninayoishi sasa. Na yeye anaijua historia yote, akaniambia hili litapita, nipambane, nikaze roho.
Maskini ya Mungu. Kumbe wewe nia yako ni ya dhati kabisa kweli, haya mambo nataka kuyaacha.
Yaani moyo wangu mimi natamani kuacha, ila sasa ndio hivyo, sina raha kanisani huko, watu minong'ono minong'ono kwa lile jambo lilotokea, lakini kiukweli mama mtumishi ananipa moyo sana.
Ni kwamba ulikutana naye alikuita kwake au mmekutana tu kanisani au imekuwaje wewe na mama mtumishi mpaka mkayaongea yote, na ilikuwaje kwaje siku hiyo mnapoongea?
Mimi mume wake alivyotoka pale alienda kumhadisia kilichotokea.
Kilichotokea akamwambia mpigie simu Mama Khadija umwambie aje hapa nyumbani kimaongezi tu. Lakini alivyonipigia simu niliogopa, nikasema ananiita nyumbani kwake, si ndo anaenda kuniua kwa nilichokifanya, nikaogopa. Akaniambia usiogope, hakuna chochote kitakachokukuta, mimi nataka kuzungumza na wewe. Haya yote ni mapito na mitihani midogo midogo. Kwa mimi nikaniniliu, nikasema bwana liwalo na liwe.
Leo unamtongoza. Leo unamtangaza.
Liwalo yani liwalo na liwe litakalotokea, kama atanipiga, atanifanyaje, mimi nikatoka tu nikaenda. Japo amani nilikuwa sina, lakini kadri ilivyokuwa tunaongea, nilivyofika, alivyonipokea, upokeaji wake, nilishtuka, lakini nikasema sasa mbona ananipokea kwa bashasha au kwa sababu ananipokea tu niingie ndani. Lakini mwisho wa siku paka naingia ndani, nakaa sebuleni pale, baba mchungaji yupo na yeye na kuna mtumishi mwingine ambaye wamesema tutakuwa tunafanya maombi wote kwa pamoja. Akanisii, akaniniliu, akaniambia usiwe na hofu, usijali na ili alito endelea. Lakini nahisi kuna watu ambao wamejua huku mtaani, ndio maana wametrendisha kule kanisani, ndio maana minongono minongono inaendelea.
Hujafikia ile ya kutengwa, labda utengwe na kanisa kwa uovu uliofanya, au labda hata mchungaji mwenyewe kuchukuliwa vibaya.
Mchungaji kama alikuwa na hasira na mimi kiukweli, toka lilitokea jambo ana hasira na mimi kusema ukweli wa Mungu. Maana yani ananisalimia lakini sio kama vile zamani, yani anamwambia mke wake mimi sitaki tena ukaribu wa Mama Khadija, yaliyotokea mimi naomba nisamee na hapa mbele za zenu. Yani mimi kwa kweli kwa Mama Khadija tena kuna yani tumembembeleza sana kukubali kuja kufanya maombi huku kwangu tena. Mama mchungaji akasema mimi sasa hivi nitajitoa, hayo ni majaribu ya shetani, na unapotaka kunini kuvuka, yani uwe mwokovu, kuna mitihani mingi unapitia. Yani ibilisi lazima atakuchezea. Kwa hiyo hilo wamemsii sana mpaka kukubali.
Moyoni kidogo najuta kwa lile lililotokea siku ile.
Najuta kwa sababu ni ibilisi yule.
Labda mtazamaji, kuna mtazamaji anatazama kwa mara ya kwanza, mkumbushe kidogo ilikuwaje kwaje, yani mpaka mchungaji alikuja kufanya nini na wewe ukafanya nini mpaka mkafikia pale mlipofikia.
Mchungaji alikuwa anafanya maombi kiukweli. Kaja, maana aliniambia usiku leo nitakuwa na maombi sehemu nyingine. Mimi nataka nije tufanye maombi muda wa mchana. Sasa muda ule wa mchana alivyokuja, mimi nikajikuta tu namwambia Khadija aende, nikamtuma sehemu ya mbali, afu nikabaki na mchungaji ndani. Baki naye ndani akawa anafanya maombi, nilifanya nimewasha feni, kumbe yote ni kuhangaika tu. Maana namwambia joto limezidi, lakini kwa kweli joto lilikuwa limezidi kweli, mpaka nikamwambia ngoja nibadilishe nguo. Mchungaji akawa anakemea, anasali, lakini mimi nilikuwa hata simuelewi. Yaani akili yangu yote ilikuwa haipo kwenye maombi kusema ukweli wa Mungu.
Ndio.
Yaani pale mimi nilikuwa nawaza tu, yani mchungaji, yani kila nikimwangalia nimepata ibilisi la matamanio kwa mtumishi. Yaani namwangalia nikajikuta yani natoa nguo. Yaani bila kutegemea, yani vile anavyosali mimi namsogelea. Namsogelea hivi yani mchungaji anaongea mimi nikamkisi. Na yeye ni binadamu. Bila anafumbua macho ananikuta yani kama ndo nimezaliwa. Yaani ndo katokea jambo ambalo ndo nalijutia mpaka sasa.
Sasa unalijutia. Nguo ulimvua wewe mwenyewe mchungaji au alivua yeye mwenyewe?
Sasa pale mimi kashasimama ibilisi, nimejikuta nimemvua mimi mwenyewe.
Kwani yeye alishindwa kukusukuma unapomvua nguo?
Yeye alishia Jesus. Nishinde katika haya majaribu. Mimi nikaambia bwana achana na hizo mambo. Akajikuta kanyamaza mwenyewe akaendelea.
Kaja yeye mwenyewe. Yake na yeye alianza kuelewa kidogo.
Alielewa. Tusiongelee tena hayo, mimi niko kuomba msamaha tu hapa.
Okay, nikikupa hii nafasi labda umueleze Mama mchungaji maneno machache juu ya ubinadamu wake, usamaria wake anaoonyesha mpaka sasa kwako, tangu alipomwambia mchungaji anakuja kukuombea wewe kwako na mpaka sasa hivi aliyotokea, na bado anaendelea kukufanyia maombi.
Kiukweli mama mchungaji namshukuru kwa kiasi kikubwa. Kwa kweli wema wake anaotenda juu yangu mimi, yani ni miujiza, ni mtu wa ajabu sana katika hii dunia. Umefanya tukio la ambalo kwa mtu wa kawaida hawezi kulivumilia, haswa mimi nisingeweza kiukweli, ningeonyesha hasira zangu. Lakini yeye akaniona mimi, kanichukulia kama ni mgonjwa ambaye niko katika psychology.
Ndio.
Yani ananikea ipasavyo mpaka najikuta bora, yani anda sijui nisemeje mtangazaji, yani mpaka natamani kusema naniliu. Naniliu. Yani kiukweli mama mtumishi ni mtu wa ajabu. Wale ndio wanatakiwa waishi katika hii dunia ambayo Mungu alitaka waishi. Watu wa namna hii wana mioyo ya ajabu sana kweli. Kwa nilichokifanya sikustahili kupewa hata msamaha wala kukaa naye karibu na kuongea naye, kwa sababu jambo nilolitenda lile, kiukweli unaambia jambo usilolipenda wewe usimfanyie mwenzio hata siku moja. Lakini mimi lile jambo naumia, ile jambo nilolitenda ni kubwa sana, sikustahili hata msamaha, lakini kanisamee na ananitia moyo na kusema kwamba maombi yataendelea, nisivunjike na chochote.
Umuoni kwamba ni mjinga kwa kufanya hivyo, kwa sababu akiendelea kukuweka jirani na mchungaji unaweza tena ukamla mchungaji kwa mara pili.
Mimi nitamshinda huyo ibilisi kwa kweli.
Lakini umuoni kwamba ni mjinga?
Mimi sijaona ujinga wake kwa sababu ana imani ya kiroho. Ile ni imani ya kiroho. Natamani niwe nayo ile roho. Lakini ndio hivyo, napambana tu nipate roho ya namna ile.
Hujisikia aibu kidogo labda mtaani hata ukipita hivi?
Yaani hata wewe mwenyewe naongea na wewe najisikia vibaya sana, najisikia aibu.
Sawa. Unaweza labda ukawa umeshaongea na Hadija au Hadija anajua nini kinaendelea?
Anajua kinachoendelea, lakini mwanangu mimi yule, Yaani hata akiambia nitilie sumu kwenye chakula, yule ananiekea. Kwa sababu maneno anayonisema humu ndani sina hata amani. Hadija ananisema sana mpaka nakosa raha, yani mpaka majirani tena alikuwa hawajui mpaka wanajua sasa kinachoendelea. Yaani toto likiingia ndani linaingia na neno hili, likitoka yani kunichamba kule. Yaani kama mimi ndo mtoto afu yeye ndo mama. Yaani na yeye anabidi apate maombi makubwa sana.
Anaona kama ulichofanya sio sahihi wakati ni bahati mbaya.
Ni bahati mbaya, ni ibilisi, yale ni majaribu yote. Lakini yeye Hadija hajui hilo. Mbona mama mtumishi yeye mwenyewe kanini kasuuza moyo wake. Kanipigania mpaka sasa mimi sasa hivi naenda kanisani. Mimi nilisema siendi tena kanisani, lakini mimi nimeenda. Nimeenda kufanya ibada na bado
Unatakaswa.
natakaswa.
Mungu wetu ni Mungu wa msamaha. Binadamu tunajifanya tuna roho za kutokusamehe sana.
Yaani binadamu mwingine yani kumpa mtu mwenzie msamaha, yani anaona ni kitu cha ajabu sana. Mimi nilijishusha nikaomba msamaha. Yaani mpaka nimelia kwa kweli ule msamaha nilioomba. Yaani kama nimejutia kabisa kama nimetenda dhambi gani. Ni dhambi kubwa niloifanya ile.
Na unategemea unaweza kupata mume kutoka kwenye hilo kanisa kama hizo tabia tayari zimeshajulikana?
Nitapata hata kama sitopata kanisani, nitapata tu.
Na hiyo jambo haliwezi kujirudia tena kweli?
Haliwezi kujirudia tena. Nikipata na mume ndo kabisa, yani ndo nitaacha kabisa, nitatulia.
Sasa hivi zile labda hiyo unavyosema jasho unatolea wapi? Utatolea wapi jasho kwa sasa? Kwa sababu bado upo mle mle ndani.
Jasho na ndo nimetoa siku zile, kwa hiyo sitopata tamaa tena nyingine.
Yaani kumbe ulitoa jasho kabisa.
Nitoa jasho.
Enjoy.
Huyo ni ibilisi.
Ni ibilisi ndio, lakini je wewe mwenyewe ulienjoy?
Kufurahi nilifurahi, kiu pia imeisha. Kwa hiyo sitofanya tena jambo kama lile likatokea.
Sasa kuna haja gani ya kuwajali wanaokusema, lakini wewe ukiangalia wewe raha umeshapata, hata waseme nini umesha enjoy.
Ukisema hivyo nitamvunja moyo mama mtumishi.
Kwa hiyo ndio inatakiwa kidogo ufiche fiche baadhi ya maneno. Ionekane kama ukuenjoy.
Sija enjoy chochote.
Hata kidogo. Sasa inatokea labda amekuja kukufanyia tena maombi akakwambia bwana naomba tukumbushie hata kidogo, itakuwaje? Yeye ndo ameomba sio wewe.
Mimi nitageuka upande wake ule wa mara kwanza. Nitamkemea mimi.
Lakini sasa unakuta naye amefanya yale ambayo ulimfanyia wewe.
Ndio maana sasa hivi nikasema yani wakija kufanya maombi waje hata watatu au wanne.
Kwa sababu nakuta siku hiyo ndo labda imetokea tu kama udhuru, bwana njoo, amekuja kukufanyia maombi kwa sababu kama hivyo ndo unapitia matatizo mengi. Lakini unakuta naye anakuambia je, mimi kweli bado nina kinyongo tangu siku ile mimi sikuenjoy, natamani na mimi leo ni enjoy kidogo.
Huyo ibilisi naomba Mungu asitokee, kwa sababu mtangazaji, kuna maswali unaniuliza yananiboa. Uwezo ukasema eti siku moja tu itatokea, kati ile ni kosa lilishatendeka. Kwa nini nirudie tena kosa kati mimi naomba msamaha hapa? Nitaonekana mimi namna gani naomba msamaha wa nini? Mimi niko hapa naomba msamaha tu wa dhati.
Lakini si ni bahati mbaya, bahati mbaya unajua hukuipanga na unaweza usiipange tena ikatokea.
Mungu ataepushilia mbali. Mimi nilikuwa nimeshaokoka, nimekuwa mtakatifu. Lakini hata seleni ibilisi gani kaingilia.
Lakini ikitokea ndio hivyo basi, umeshazoea lawama.
Lawama apewe mbuzi.
Binadamu, ndio maana nasema hapo ukitokea ndio hivyo, lakini kwa wewe kama wewe unatamani isitokee, lakini ikitokea ndio hivyo, sasa utafanyaje?
Ikitokea wanasema huna budi, shavulia nguo utayaoge tu.
Okay, ndivyo tunavyomaliza hivyo na mama yetu Mama Khadija. Kama tembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo wa kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.